Yes, dakika 90 zimetamatika ambapo timu ya wananchi Young Africans walikuwa wenyeji wa mchezo wakimkaribisha Kagera Sugar wanaklunkumbi hawa, ambapo mbungi imetamatika kwa bao 1 kwa Yanga kwa 0 dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Mudathir Yahya mara baada ya kukaa muda mrefu zaidi bila simu yake kuweza kupigwa, sasa imeweza kupigwa simu yake na imeweza kuitika kwa alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Huu hapa ni uchambuzi wa George Ambangile ambavyo amezitazama dakika zote 90 za mchezo kunako huu mchezo. George Ambangile amefunguka na kuandika kwamba aina ya pointi tatu ngumu ambazo huwa zinaenda kutafsiri hatua zako kuelekea kwenye ubingwa. Hatua moja zaidi Yanga Sports Club wamepiga. Minziro alijua hakuna namna ambayo atapishana na Yanga na kupata matokeo chanya, na alijua nguvu ya Yanga ipo wapi zaidi, ni ndani zaidi kuliko pembeni ya uwanja, na ndio maana setup ya timu yake ilikuwa mahususi kukabiliana na hiyo nguvu ya Yanga. Jambo la kwanza, block ya chini kabisa ya 442 ambayo inazuia ndani zaidi ili kuwalazimisha Yanga pembeni ya uwanja. Jambo la pili, kwenye penalty box lao walihakikisha mabeki wote wanne wapo na mbele yao viungo ambao wapo tayari kuwania mipira ya pili. Jambo la tatu, hatua inayofuata ilikuwa ni jinsi gani ya kutumia counter attacks. Shida ilikuwa ni kwamba muundo wa ulinzi wa Yanga pale ambapo wana mpira ulikuwa mzuri, rest defense, idadi nzuri ya wachezaji walikuwa wanabaki nyuma. Anasema kwamba nakupa sababu kwa nini Gamondi aliamua back 3. Wengi wanaweza kuamini ni kwa sababu ya kujilinda sana, la hasha, bali kuwasogeza juu wapigaji cross. Anamzungumzia Yao pamoja na Faridi kwa sababu mshambuliaji wake Gwede ni box striker zaidi, na pia anajua si Azizi, Pacome, Maxi ambao wanaweza kucheza pembeni kwa ufanisi na kupiga cross, na kwa wakati huo huo kuwatumia wachezaji wake hatari karibu na goli, Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki kwenye muundo wa 3-4-2-1 na 5-3-2 bila mpira. Kitu pekee ambacho Yanga mara kadhaa walikuwa wanajipiga risasi mguuni ni kama ifuatavyo. Moja, wachezaji wengi walikuwa wanataka kuwa shujaa wa kuamua mechi badala ya kufanya Yanga kuwa shujaa. Sehemu ya kupasia, kurahisisha jambo, wanakomplicate sana. Jambo la pili, kukosa umakini, utulivu, slope in possession, mipira inatupwa kirahisi sana. Nafikiri Yao anaongoza kwa kuwa mtulivu zaidi uwanjani zaidi ya wenzake. Jambo la tatu ni kama kulikuwa na pressure kubwa ya kushinda mechi mapema. Noti, Kagera wa GK mzuri, footwork, anatawala eneo lake vizuri. Hakuna kitu Minziro atataka zaidi kwa wachezaji wake, wamejituma sana. Tatu, pasi ya Aziz Ki, movement ya muda na umaliziaji wake ilikuwa ni class. Max anahitaji kutuliza sana akili katika nyakati sahihi. Yao huyu hahitaji tena maelekezo, yeye yuko hatari. Timu zimegoma kupishana na Yanga sasa hivi. Full time Yanga 1 Kagera Sugar 0. Huu ndio uchambuzi wa George Ambangile ambavyo namna amezitazama dakika zote 90 za mchezo. Young Africans wakifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo dhidi ya Kagera Sugar na kujiweka zaidi kunako kilele kwenye top level pale juu, wakipishana na alama za kutosha tu na wapinzani wao wanaowafuata. Hii ndio moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa katika nyakati ngumu ambazo huoni goli linatokea wapi katika mchezo dhidi ya Young Africans, ndipo ambapo hapo hapo mchezaji mmoja mmoja anakuja na kuamua mechi kunako huo mchezo. Ndicho ambacho leo kimeweza kufanyika kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas, mchezaji ambaye kwa kipindi kirefu kidogo alikuwa katika mpito wa kutokufunga magoli, lakini amerejea na kuweza kuwapa alama tatu muhimu Young Africans wanazozihitaji zaidi katika kuwania katika mfululizo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo, ndo kitu ambacho wanakikusudia, na Yanga wako katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa huu, ukitazama namna ambavyo timu zingine ambazo zinazofuata na alama ambazo wako nazo na katika performance ambazo wako nazo, wana nafasi kubwa tu ya kuweza kudondosha alama. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.
ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.